Mara nyingi sana watu wamekuwa wakiniuliza ni kwa namna gani ambavyo ninalinda haki za vitabu vinavyotolewa kwa njia ya mtandao. Hili ni swali ambalo linawakumba watu wengi sana, lipo kwenye vichwa vya watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza ni kwa namna gani na wao wanaweza kuchapisha vitabu kwa njia ya mtandao, lakini ikawa ni njia salama kwao. Of course, hili lina suluhisho. Kwa Tanzania tunao mtandao unaitwa Get Value, ambapo kwa mwandishi anaweza akachapa kitabu chake na kitabu chake kikapata kuuziwa katika huu mtandao bila kupata shida yoyote. Lakini of the recent nimegundua njia moja amazing sana kwa waandishi, by the way, ambapo kama wewe ni content creator unatoa mafunzo yote ambayo mtu anahitaji kulipia, unaweza ukaitumia, na unaweza ukatumia Telegram. Inaweza ikawa ni group la Telegram au inaweza ikawa ni channel ya Telegram, ukaandika ukaweka makala zako huko, ukaandika ukatengeneza picha, kama wewe una design picha ukaziweka kule na watu wakapata kuziview, lakini wakawa hawawezi kuzidownload, kuziforward wala kuzipeleka sehemu yoyote zile ile. Hiki ni kitu kimoja amazing sana. Mimi tayari nakitumia, by the way, nakitumia kwa ajili ya audiobooks zangu, kwa sababu nimetengeneza audiobooks mbili mpaka sasa hivi na bado kuna nyingine ninazidi kutengeneza. Audiobook ya kitabu cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa na audiobook ya kitabu cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako. Nimetengeneza channel maalum zilipo hizi audiobooks, na mtu anapolipia namuunganisha kwenye hizi channel, anapata audiobook, anapata kusikiliza, anapata ujumbe ulio kwenye kitabu, lakini hawezi kudownload na kuiforward kwa mtu mwingine, hawezi kufanya kitu chochote kile isipokuwa tu kusikiliza yeye kama yeye. Na kama atampa mtu mwingine basi atampa na simu yake, kwa hiyo maana yake atakuwa amefanya hivyo. Lakini nje na hapo, maana yake yule mtu mwingine atahitaji kulipia ili aweze kupata ile audiobook. Sasa unaweza ukaitumia pia kwa mafunzo ya maandishi, isipokuwa tu kwamba mle usitume PDF au mafunzo yote yaliyo katika mfumo wa PDF, kwa sababu yakifunguka yatafungukia kwenye reader ya PDF ambapo yatakuwa hayapo kule. Sasa anyway, acha nirudi kwenye main point ya siku ya leo. Leo naenda kukupa sababu 5 kwa nini unahitaji kutoa kitabu chako kwa njia ya mtandao, na tena unahitaji kukitoa leo hii. By the way, hizi njia ninazoenda kushirikisha leo si za kila mtu. Kwa mtu mwingine hizi njia zinaweza zisimfae, lakini kwa wewe pengine hii njia au hizi sababu zitakufaa sana. Sababu ya kwanza kwa nini unahitaji kutoa kitabu chako kwa njia ya mtandao ni kwa sababu ni bei rahisi. Yes, utaandika kitabu chako, utafanyia mbwembwe nyingine zote ambazo zinahitajika kufanyika kwenye kitabu, lakini baada ya hapo hauna mbwembwe moja tu, mbwembwe ya kwenda kuchapisha kitabu chako kwa mchapishaji au kwa mchapaji. Kwa hiyo hiyo gharama umesave rafiki yangu, au unaonaje? Hiyo si dili kubwa sana? Yes, hiyo ni dili kubwa sana. Kwa hiyo umesave kiasi fulani, hiyo hela umeweka pembeni na kitabu chako umekiweka online, kinaanza kuuzika moja kwa moja, unaanza kupata kipato fulani. Lakini gharama ulioingia kutoa nakala za njia ya mtandao ni ndogo sana kulinganisha na kutoa nakala ngumu. Kwa hiyo kama kuna sababu ya kwanza ambayo inaweza kusukuma wewe kuchapa kitabu chako kwa njia ya mtandao, basi pengine inaweza ikawa hii sababu ya gharama. Sababu ya pili ni kwa sababu hauhangaiki kusambaza vitabu. Kama wewe unasambaza kama wewe, kwa sababu kuna uchapishaji wa aina mbili. Kuna ule ambao unakuwa unasimamiwa na kampuni au taasisi za uchapishaji, na kuna ule ambao wewe mwenyewe unakuwa unafanya mwenyewe. By the way, kwa Tanzania waandishi wengi asilimia kubwa sana wanachapisha wenyewe, japo wapo wengine ambao vitabu vyao vinachapishwa chini ya kampuni husika. Sasa kama haifanyiki hivyo, maana yake kama vitabu vyako havichapishwi chini ya kampuni ya uchapishaji, maana yake wewe uliyechapisha kitabu utahitaji kuingia gharama zako za kukichapisha kitabu mwenyewe, utahitaji kusambaza hicho kitabu, utahitaji kuhakikisha hicho kitabu kinafikia kwa watu, utahitaji kukitangaza, usijui nini, yani makorokoro yote unakuwa unayabeba wewe mwenyewe. Lakini kwa hiyo ukichapa kitabu chako kwa njia ya mtandao, maana yake hayo yote unakuwa umeondoa.
Unakuwa umebaki tu kutangaza kitabu chako na kuhakikisha wale watu wanaponunua wanapata kitabu chao kwa wakati. Basi hilo ndo swala, na kama kuna changamoto basi unazijibu hizo changamoto, lakini ni tofauti na changamoto zinazokuwepo pale unapokuwa unasambaza nakala ngumu. By the way, naongea kutoka kwenye experience, so najua ninachokwambia. Sababu ya tatu kwa nini unahitaji kuchapa kitabu chako kwa njia ya mtandao ni kwa sababu unakuwa na test mitambo. Unajua kutest mitambo? Yaani kwamba umeandika kitabu chako, sasa unaanza kuangalia hivi kitabu kitapokelewa au itakuwaje. Then kutokea pale unaweza ukarelease kile kitabu, acha kiende kwa njia ya soft copy, acha kiende kwa njia ya mtandao. Kadri watu wanavyokuwa wanamiminika kununua hicho kitabu, then unajua hapa nimeandaa mgodi, nachapa kile kitabu, unaingia tena sokoni zaidi. Wazungu wamekuwa wakiitumia zaidi kwamba mtu unakuta anachapa kitabu, ana release free soft copy, nazunguka mtandaoni, lakini wengi wanaosoma free soft copy wanakwenda kusoma hard copy. Lakini hiyo sio kesi sana kwetu, kwa sababu free soft copy, mtu akishapata free soft copy anakuwa hahitaji tena kununua hard copy. Lakini of course ubora ni kwamba unakuwa una test mitambo, una test mitambo kuona kwamba kadri kitabu kinavyokuwa kinaonekana kwamba kinatoka sana, then hata hard copy yake inakuwa inakupa mwanga ni kwa namna gani itakavyotembea. Kama kitabu hakitoki then nimeweka matangazo, nimekitangaza kitabu lakini bado hakitembei sana, then unaweza ukasubiri kidogo kutoa hard copy yake, rafiki yangu. Sasa usije ukaingia gharama kubwa ukatoa kitabu alafu baadaye kikakusumbua ukaanza kuhangaika. Of course I know baadhi ya watu wamechapa vitabu havijauza vizuri sana, havijafanya vizuri sana, lakini kutoa kitabu kwa mfumo wa soft copy ni njia nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu, na sababu ya nne ni kwamba ni njia nzuri kwa mwandishi yeyote mchanga kuanza na kukuza jina lake. Hii njia haikuhusu wewe, pengine unayesikiliza hapa, pengine wewe ndo maybe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, au labda ni waziri mkuu, then hii njia sidhani kama inakuhusu sana, unaona. Lakini kama wewe unaanzia chini, hauna kipato cha kuweza kuchapa vitabu, then unaweza ukaanzia kwa njia hiyo, ukaanza kusogea kidogo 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 kidogo, baadaye ukapata kipato cha kuwezesha sasa kuweza kuchapa vitabu vingine. Sababu ya tano ni kwa sababu unaandika vitabu vingi kuliko ambavyo unaweza kuchapa. Kama upo kama mimi, una spidi kubwa ya uandishi, unatoa vitabu mara kwa mara, then inaweza ikawa ni ngumu kwako kuweza kuchapa kila kitabu na kukitoa kwa mfumo wa nakala ngumu. Kwa hiyo kutoa kwa nakala laini inaweza kuwa ni option mojawapo nzuri sana. Umeandika kazi, umekamilisha, umetoa kwa nakala laini. Nakupa bonus, sababu za bonus. Mojawapo ya sababu ni kwamba, sababu ya sita sasa, kwamba ni kiashiria kwamba umehitimisha kazi yako. Ujue kuna watu wengi sana, nimekuja kugundua kadri ninavyokuwa nazidi kufanya kazi na watu wengi zaidi, nakuja kugundua kwamba kuna watu wengi sana wana vipaji vya kuandika. Kuna watu wana uwezo wa kuandika. Kuna watu wameandika vitabu miaka 7 kutoka sasa hivi tunavyoongea, miaka 10 kutoka sasa hivi tunavyoongea, miaka 17 iliyopita. Ile vitabu hivyo hawajawahi kuvitoa. Can you imagine that? Hii sio kwamba nakwambia kwa kubahatisha, nakwambia kitu ambacho ni uhalisia kabisa. Kwa hiyo unahitaji, unapotoa kitabu chako kwa njia ya mtandao, ni ishara kwamba kitabu chako umekiandika, umefuata hatua zote, kimekamilika na sasa kipo tayari kwenda kwa walaji ambao ndo wasomaji. Kwa hiyo unakirelease tu hata kwa njia ya mtandao, then baadaye utakuja ukichape, kuliko kuendelea kukaa nacho miaka 2, miaka 3, miaka 5, 12, miaka 20 hujawahi kuchapa kitabu chako. Sio fair kwa kweli. Kuna watu unakuwa na wanyima yale maarifa ambayo wangeweza kunufaika nayo kutoka kwenye kitabu chako. Sababu ya saba, nipo kwenye bonus sababu. Bonus sababu. Sababu za bonus. Sababu ya saba ni kwamba ni sehemu ya wewe Kujibrand kwamba umeweza kuchapa kitabu chako, umeweza kutoa kazi. Ujue mtandao umekuja na mageuzi makubwa sana. Siku hizi ukiwa na blog then tayari una uwezo wa kupublish kitu kwenye ile blog. Sasa unapo pia publish ebook, maanake ni mojawapo ya sehemu ya kuonyesha kwamba umeaccomplish kitu, umeaccomplish kitu. Yaani ni vigumu sana, sijui nikwambieje. Nakumbuka mwaka nadhani ilikuwa 2019, 2020, kitu kama 2020 hivi, nilikuwa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Siku ile nilikuwa nazunguka nazunguka, sasa nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ananifahamu kwamba mimi ni mwandishi. By the way, nilikuwa sijatoa hata vitabu. Nadhani nilikuwa nimetoa tu kitabu cha Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni, hard copy peke yake. Asilimia kubwa ya vitabu vyangu vilikuwa ni soft copy. Sasa nikakutana na yule rafiki yangu akawa amechangamkia pale, vipi bwana, unaendeleaje? Nikamwambia safi bwana, vipi? Vitabu vipo bwana. Sasa wakati nazunguka pale kwenye yale maonyesho, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mdada mmoja ambaye nilikuwa nazunguka naye. Yule mdada alikuwa hajapata kunifahamu kwamba mimi ni mwandishi. Then alivyosikia, kumbe wewe ni mwandishi? Yeah, nikamwambia yeah, mimi ni mwandishi. Umeandika vitabu? Nikamwambia yes, nimefanya hivyo. Say, yani kilikuwa kitu fulani amazing sana, yani kwake kitu ambacho alikiona cha kipekee sana. Lakini unajua nini? Mimi kwa sijatoa kitabu kwa nakala ngumu, sikuwa na hard copy, nilikuwa na soft copies. Lakini hicho tu kitu kilinijengea heshima kubwa sana kwake. Can you imagine that? Sasa hebu na wewe fikiria kitu kama hicho. Katoe kitabu chako rafiki yangu. Kaandike kitabu chako kakitoe. Kama huwezi ukatoa kitabu chako kwa nakala ngumu, anza kutoa kwa nakala laini, then utakitoa kwa nakala ngumu. Hizo hapo ndizo sababu zangu saba, sababu tano za msingi na sababu mbili za bonus. Sio kwamba hazina mashiko, nimeziweka tu kwa bonus kwa ajili ya kukupa wewe zawadi, wewe uliweza kusikiliza mpaka mwisho. Lakini sababu zote zina mashiko, na pengine kati ya hizo mbili, tatu, moja inaweza ikawa ni sababu yako kwa nini unahitaji kuchapisha kitabu chako kwa njia ya mtandao. Lakini hata hivyo nikutahadharisha kwamba si mara zote utahitaji kuchapisha kitabu chako kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unaweza ukaenda moja kwa moja ukatoa nakala ngumu na ukaanza kusambaza kitabu chako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA, nakushukuru sana kwa wakati wako. Tafadhali sana na kuomba kitu kimoja, like hii video. Ya, umefanya jambo jema sana. Comment. Ya, kweli kabisa umefanya jambo jema pia. Sasa naomba ushare hii video na watu wengine, lakini pia usisahau kusubscribe na kuambia watu wengine pia waweze kuja hapa ili waweze kupata nondo zaidi. By the way, yajayo yanafurahisha. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio.